Yale magoli yote yale. Kwa mfano kama ile goli la kwanza aliyofunga Soa, alifanya tani. Alifanya tani Shemaloni afa akapiga pale. Ile kufanya tani tu isha kutokea Ligi Kuu Tanzania Bara. Jafet Smart mtu kaokoa mpira akampa kadi nyekundu. Ile tani aliyofanya tu Soa. Angekuwa Elisasi angesema ile ni faulo. Lakini goli la pili ambalo Alisalim ambaye anataka kubutua mchezaji akaenda akafika pale akapiga kibambi. Ingekuwa Elisasi ni faulo. Leo Kefa Kayombo amechezesha mechi 4 za Simba. Zote Simba matokeo yake amepata yote ya kiutata. Leo hii tunazungumza Elisasi amechezesha mechi tatu za Simba, mechi na Azam, tunazungumza mechi na KMC, mechi pamoja na Singida Black Star. Matokeo Simba alikuwa anatakiwa adondoshe pointi, Elisasi kwa kutumia ubabe wake akaamua kutengeneza Simba apate pointi. Leo hii tunazungumza Jafet Smart katika mechi tatu alizochezesha za Simba, Simba alikuwa anatakiwa kudrop point kwa kupitia mchango wa marefali, ndio Simba kwa nafasi ya pili. Piga mechi ya Simba anacheza na Coast. Unaelewa? Coast hastahili kupata matokeo. Mtu anaenda kufunga, Kefa Kayombo anamaliza filimbi. Au nakosea? Unazungumza mechi na 2-2.
Mechi ilishaje hiyo? Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mwalimu Yanga Nyungu ya Mawe, waziri mkuu wa mashabiki. Bwana, leo kuna jambo special kidogo kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Bwana mwalimu, vipi?
Kwanza lazima nitoe masikitiko yangu makubwa sana kwa jambo ambao Singida walilofanya. Singida wamefanya jambo la hovyo sana ambao watu hawakutarajia. Tulitegemea kuwa mai wetu atakuja fainali baada ya Stefano Aziz Ki kuondoka, baada ya tarehe 8 kukimbia katika mechi, na leo wametukimbia tena. Kwa mimi binafsi nimefadhaika sana kabisa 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 kabisa.
Hujapenda?
Haiwezekani fainali unaenda kukutana na Singida Black Star. Tulihitaji hao ambao walikuwa wanasema sisi tutacheza, tulitegemea kuwa watakuja katika fainali. Na sisi nilikwambia hapa mara mwisho interview, nilikwambia kuwa hao lazima watajivunja, hawezi kuja fainali. Hiyo nilikuwa naona viashiria vyote. Sasa wamekimbia fainali. Ni jambo la aibu sana, lakini ni aibu kwa wao binafsi. Ni msimu wa 4 mfululizo wanashindwa angalau kucheza fainali ya kombe ya SADB Federation. Lakini leo ni aibu kwa Elisasi kama akimuona Arajiga, mimi namuita head boy. Yaani ni head boy wa waamuzi wote. Ni kiongozi mkuu. Ni kiongozi mkuu wa marefali wote ambao wanachezesha Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano yote ambayo yanatambulika rasmi pamoja na TFF.
Ndio.
Arajiga nimekuambia ni anaitwa head boy. Walimu wanaweza wakasema ni marking scheme. Yaani ni mwongozo wa kusahisha
Makosa marefari.
makosa refari wote.
Yaani wewe ndo mwalimu wao.
Yeye ndio mwalimu wao, kwa sababu Elisasi akiangalia mechi ya leo na akiangalia na mechi ambayo alichezesha yeye KMC, anaona ni kama vitu tofauti, ni kama mazulumu wa Tanzania. Sasa baada ya kuwaambia hivyo Elisasi, leo nimepata taarifa Elisasi amefungiwa miezi 3, lakini Arajiga ameamua kutengeneza heshima yake, yani kaamua kuheshimisha mpira. Yeye anasema mpira ni kama sehemu ya maisha. Akaacha kupotezwa utu wao au vipande vya visenti visipoteze heshima yake mbele ya CAF. Arajiga
Sio kwamba magoli aliyofunga Singida alikuwa hayana mbambamba.
sasa tumekwambia hivi, yani yale magoli yote yale. Kwa mfano kama ile goli la kwanza aliyofunga Soa, alifanya tani. Alifanya tani Shemaloni afa akapiga pale. Ile kufanya tani tu isha kutokea Ligi Kuu Tanzania Bara. Jafet Smart mtu kaokoa mpira akampa kadi nyekundu. Ile tani aliyofanya tu Soa. Angekuwa Elisasi angesema ile ni faulo. Lakini goli la pili ambalo Alisalim ambaye anataka kubutua mchezaji akaenda akafika pale akapiga kibambi. Ingekuwa Elisasi ni faulo. Lakini ile faulo goli la tatu ambayo pigwa faulo, Elisasi asingekubali kama ile ni faulo. Kwa sababu ambayo matokeo leo pale Kwala, pale Manyara yalitokea vile vile katika uwanja KMC pamoja kati ya Simba pamoja na Singida Black Star. Lakini wale ameamua kusimamia sheria, kanuni na taratibu za mpira. Yule wajuzi aliamua kuzisigina. Yaani kabisa naona kabisa na zisigina, ndio maana au kushangaa Elisasi aliondolewa na kwa Arajiga. Azam walifungwa bao 3 na Simba msimu uliopita. Refaria kwa ni Arajiga. Umeelewa? Kwa Arajiga akisimamia mechi Maana yake anasimamia katika haki. Leo Amina Kiando akichezesha mechi au ndugu yako Elisasi, unajua tu kabisa. Kwa ndio maana nikasema watu muhimu wa mchezo wa leo kwa Simba upungufu wao umeonekana. Wakina Elisasi, wakina Kefa Kayombo, wakina Jafet Smart, wakina Amina Kiango, wakina Tatu Mwalogo, wakina Efe Kambi, wote hawakuwepo. Ndio maana leo ukaona uhalisi. Lakini nini sasa kinachotokea? Kinachotokea ni kauli yangu ambayo nilizungumza na wewe, inawezekana kaa hauna kumbukumbu. Tafuta interview ya miezi 6 nyuma nilipita, nikwambia Simba msimu huu ndio Simba mbovu kuliko Simba yoyote ambao ishaye kutokea. Ninapozungumza Simba ni mbovu, sizungumzi tu Simba ya wanaume ambayo hawana kikombe chochote. Ninazungumza Simba ya wanawake ambao msimu huu ndani ya mashindano matatu hawana kikombe chochote. Ninazungumza Simba ya vijana under 20 hawana kikombe chochote. Nazungumza Simba under 17 hawana kikombe chochote. Timu zote hizo kwa ujumla mpaka sasa hivi hawana kikombe chochote. Kwa wamebakisha shindano hili moja, Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, utaenda kuambiaje dunia kama Fadlu ni kocha mzuri? Kwa sababu kwa Fadlu amekuja ndani ya Simba, Simba imepoteza makombe yote. Mwaka jana Simba ni bingwa ngao jamii, mwaka jana Simba kombe la Muungano, mwaka jana kwa na vikombe viwili, mwaka huu amepoteza vikombe vyote. Utasemaje? Utasemaje Fadlu ni kocha mzuri? Ndio maana nikwambia Fadlu ana kila sababu haje kujifunza kwa makocha ambao amemtangulia.
Sawa. Kwa zile unaziona zile Simba anaenda fainali, sijui Simba na challenge kwenye ubingwa na Yanga, pointi mnapishana pointi, mara anatoka yeye anaingia yeye. Kuna zile kombe la FA anashinda mpaka anafika hatua ya nusu fainali. Zile zote zile zilikuwa ni nini zile?
Sasa hiyo nazungumza
Mbona kama walikuwa wana challenge na inaonekana walikuwa na kikosi kizuri.
sikiza sasa.
Wameshindwa kumaliza msimu.
No. Zile zote tulikuwa tunazungumza bala. Unazungumza mechi na 2-2.
Mechi ilishaje hiyo?
Simba alipoa penalty, wakapewa goli kadi. Jamaa yuko hapa mbali kati ya goli la pili. Goli la tatu anaenda kufunga. Yeye na kipa Kefa Kayombo na meza filimba na meza mpira. Mechi na Azam ni goli mbili za offside, Ngoma pamoja na Teba kule Zanzibar. Kwa maana yake alistahili kudrop point, maana yake tafsiri yake maana yake angepata angalau pointi moja. Au mimi nakosea? Tunazungumza tena hapa mechi na Mashujaa. Mashujaa pamoja na kuwa pungufu, Mashujaa ameongoza goli moja. Refari akaamua mpe kadi nyekundu na Simba akapewa goli ambalo hakustahili la penalty. Au ushasahau? Simba anaongezewa dakika 30, 15 kipindi cha kwanza, 9 dakika kipindi cha 15 kipindi cha pili, 9 kipindi cha kwanza. Na Mashujaa analazimishwa Mashujaa afungwe pale KMC, Mashujaa kwa pungufu au ninakosea? Mechi ya Simba anacheza na JKT. JKT maana yake ni ngoma bila bila 1-1 0 bila bila. Mpira umeshaisha, Kefa Kayombo zimeongezwa dakika 7, mpira umeshaisha. Kapombe hajaguswa, refari Kefa Kayombo kafunika. Haya tunazungumza ni matukio, tunazungumza matukio ya mechi ya Mashujaa. Mpira ushaisha, dakika zimeongezwa 7 zimeisha. Mukwala anaenda kufunga goli moja, ushasahau hiyo mechi. Ukizungumza ni mechi 22. Mechi na Namungo. Ndugu yetu Jafet Smart. Umeelewa? Jafet Smart. Mechi na Namungo Jafet Smart, ngoma amekuta bila bila mpaka dakika 25. Ngoma haieleweki. Umeelewa? Beki anaokoa mpira, hayuko na mchezaji yote anaokoa mpira, Eric Mkombozi. Ndugu yetu Jafet Smart anampa kadi nyekundu, nenda nje. Haijatosha, mpira ukapigwa hapo, ngoma mbungi kapigwa kweli kweli. Refa akasema usinitanie wewe. Akawapa penalti ya kwanza. Wakapata goli.
Simba
Ya pili wakakosa, ya tatu kawapa penalti.
tatu.
Baadaye kesho yake kamati ya masaa 72 inamfutia kadi Eric Mkombozi. Refari ambaye amechezesha mazulumu ambao Namungo, refari bado anadunda mtaani. Unanielewa? Tunazungumza mechi na Dodoma. Dodoma na Simba ngoma ni bila bila. Shabalala hajaguswa. Refari akaeka Simba penalty apate penalty. Anaenda kufunga Ateba goli moja bila pale Dodoma. Kwa maana yake mazingira Simba mechi na Singida ya kule.
Singida.
Ndio zungumza ya kule. Ya kule Singida Rupia alifunga goli clear. Refari akakataa. Ngoma kaenda kumvamia goalkeeper, refari akaweka kati. Tukizungumza uhalisia namna hii kuwa Simba hakustahili.
Mechi ya juzi ya Singida.
Sasa hii ya juzi, sasa hii ya juzi mpaka Singida sasa amesema sasa hii imetosha.
Singida wana mechi ya juzi wakasema inatosha.
Wakasema imetosha. Kama kudhulumiwa.
Wakaandika barua.
Wakamwandikia barua.
Nini bodi ya ligi?
Wakamwandikia barua bodi ya ligi. Unanielewa? Baada ya kuandikia bodi ya ligi wakasema Nimemsikiza ndugu yangu.
Ila ule uwanja ule si ndio ule uwanja ambao wanatumia Fountain Gate.
Yes.
Mara mwisho Simba pale alienda ilikuwaje pale?
Mara mwisho unafahamu na Fountain Gate? Si ndio Chasambi? Unaelewa?
Sasa
Chasambi anajiweka mwenyewe.
anarudisha mpira nyuma.
Anamweka
Anarudisha mpira akataka mrudishie kipa.
Kamara.
Akajua Kamara yuko karibu, kumbe akajua Kamara yuko mbali, kumbe mwenzie kampigia pande imemvuka.
Kamara uwezo wake ni mdogo hata leo. Ndio kweli, ndio kweli. Kwa sababu hii ndo wana Simba leo wanaweza kaamini kama Kamara uwezo wake ni mdogo. Hile ambayo kutarasoa sio faulo. Akajivunja, akaenda nje baada ya kufunga goli moja. Au hujaangalia mechi?
Aliona mechi mbaya, aliona mechi ngumu.
Aona mechi ngumu, akameta Alisamu. Ile kupo sio faulo, ile ambayo unazungumza wewe na Fountain Gate, mpira uko hapa, kimo cha mguu cha kuku, sio cha mbuzi, cha kuku, ambaye alikuwa anaweza kufanya hivi akatamada kufanya hivi. Alikuwa anaweza hata kupiga na kichwa. Ikawa ni moja kwa moja. Leo hii ni ukweli, sio mieyusho.
Mwalimu bwana Yarumi yushe.
Ile mechi kuiangalia au kuangalia ile mechi ndugu yangu.
Ndio. Niliangalia Fountain Gate, niliangalia.
Sasa ile kopo ni moja moja.
Ikapatikana kadi nyekundu.
Kadi nyekundu, golikipa akaingia pala kipalapanda. Mchezaji wa ndani akaenda kwa golikipa. Na bahati nzuri akadaka vizuri. Sasa leo ilichotokea akatoka nani, akatoka Pipa akaingia mfuniko wa Alisalim. Yaani national team kipa yetu ndo Alisalim, Manula kipa mzoefu haitwi. Alisalim ndo akaenda kudaka, ndo zile goli mbili. Alisalim anataka kubutua, watu wakapiga bambi wakaweka mali. Foul akaweka pale akaweka goli. Unaelewa? Yaani nikwambia kitu kimoja. Tunasema ni laana ya Aishi Manula inawatafuna magolikipa wa Simba. Laana ya Aishi Manula leo hii inaonekana sasa, inaonekana hadharani. Yaani leo anatoka Pipi ni Kamara anaingia Alisalim. Angeumia Alisalim angeingia Hussein Abel. Jenga picha. Yaani wale wote ndio kweli, yaani wale wote
Afiki quality ya Aishi Manula.
Mungu anaamua kuwajibu hadharani. Na Mungu anaenda kuoneshea. Yaani unachomtendea Aishi Manula, Mungu analipa. Na analipa kwa wakati. Na baada ya ile goli nasikia Aishi Manula kwa anacheka sana vyumbani.
Ah, mwalimu.
Ndio.
Mambo gani sasa hayo?
Adui yako muombe njaa hata kama ungekuwa wewe. Yaani kama wewe unazalilishwa, unapoteza utu wako. Yaani leo tunaambia Watanzania. Yaani leo Watanzania tunaambia eti kuwa Alisalim ni bora kuliko Aishi Manula.
Ila unaamini kwamba Simba waga wana tabia ya kuforce uwanjani wakiwa labda wanatafuta goli?
Of course na
Unaamini kwamba wakiwa wana force mchezo waga timu zingine wao zinafanya makosa?
hapana Simba hiyo kuforce vitu vitofauti. Unaelewa? Katika mpira kuna njia za kupishana. Unaelewa? Mpira hauwezi kwa dominate wote muda wote. Simba ni kwambia wana makosa makubwa kwanza katika ushambuliaji wao. Wale wote ambao nimezungumza kina Ateba, wakina Mukwala, ndugu yako leo akina Mpanzu, unazungumza wale wote akina Mutale.
Hivi kwanza Mpanzu unamwona ni mchezaji wa aina gani?
Mpanzu kwanza leo alistahili kupewa kadi nyekundu. Ni huruma ya
Overall Mpanzu tangu performance yake na Stellenbosch.
No. Overall Mpanzu bado ni mchezaji wa daraja dogo zaidi katika kama klabu ambayo yenye malengo. Simba wana project. Project yao natakiwa watafute wachezaji ambao wana uwezo mkubwa zaidi na sio uwezo ambao wa kuwadanganya watu. Mfano, Mpanzu umeona katika hizi mechi tano zote alizocheza, unaona kabisa ule ndio uwezo wake ambao wa kiuhalisia. Ule wa nyuma ulikuwepo ni vichocheo tu vya mashabiki tu, lakini uwezo wake ndo kama leo.
Ah, bwana.
Nakwambia hizi mechi, chukua hizi mechi tano Baraka, chukua hizi mechi tano, wamecheza mechi sita, chukua hizi sita. Anza kuanzia hiyo unasema nusu finali, si finali, mechi za ligi zote. Uwezo wake ni mdogo. Nyie wachambuzi na waandishi mkampublish, mkafika hatua mkajichumia dhambi. Yaani mmemchukua
Hivi Mpanzu mechi ya Stellenbosch pia kuonekana zile mbili.
zote mbili, kwani alionekana. Watu walimpiga pini. Alikuwa unajua kitu kimoja, kuna mchezaji hatari na machachari.
Kwa mechi za Stellenbosch zile mbili Mpanzu kuonekana.
Zote kona alionekana wapi? Zote hakuonekana. Zote aliweka mfukoni.
Hata ya finali zile mbili.
Zote hakuonekana. Ndio maana nakwambia Mpanzu ni mchezaji machachari, sio mchezaji hatari. Mchezaji hatari anatengeneza nafasi za kukuua. Yeye anachukua mpira na kimbia pembeni anapiga vichenga, sio mchezaji hatari. Hatari unatengeneza nafasi watu wafunge. Mpanzu katika hizo mechi saba mpaka leo hivi, mkuuliza mashabiki wa Simba atakwambia bwana Mpanzu kiwango kimeshuka, lakini mwambie lini kiwango kimepanda hawezi kukwambia. Sisi ambao tunafahamu
Wanakumbuka mechi ya Simba na Al Masry ile ya nyuma.
sasa umesikiza sasa Simba wao Almasi na unazungumza viwete brother.
Tuwe serious bwana. Wewe unazungumza wale nanuo wauza tambu. Tuwazungumza Waarabu kweli ambao wamekutana na Berkane. Huyo ndio Mwarabu kweli kachafuka. Sio, unanielewa? Wewe unazungumza Almasi, Almasi nao ni timu. Hata msimu unaokuja hata shirikisho haipo. Tuwazungumza hawa. Je, tuwazungumza anavutana timu ambazo zenye ubora kama Singida Black Star ambao haonekani au timu kama Shujaa ambao haonekani. Ndio maana tukasema Mpanzu uwezo wake ni mdogo, lakini jambo kubwa ambalo utakuja kuathiri na hii mashabiki wa Simba anatakiwa akili zikae sawa. Kuna wachezaji 8 wa Simba wako kwa mkopo. Wako? Na nimeshaanza kusikia makelele ya mashabiki wa Simba asema wachezaji waondoke. Hawa ambao wako kwa mkopo wakiondoka wataanza tena upya. Inapaswa sasa hivi akina Mpanzu sijui akina nani.